Amen.
Sio kwa wauaji, sio kwa wauaji. Nagawa, nimegawa na nagawa fresh kwa watu wa siri. Nikiuawa watazirusha. Wachungaji baba kadha wa kadha walioko hapa watajieleza haya waliyafanyia wapi, walifanya nini.
Ndiyo, ndiyo.
Huku nyuma kitakachobaki ni kwanza tu, tulikuwa na yule, tulikuwa na yule, tulikuwa na yule. Kwa hiyo acha sasa hivi waseme hii ni vita ya Mbarikiwa. Nikiuawa, nikiuawa inahama,
Amen.
mtaacha moto.
Ndiyo.
Mpaka najifikiria mara kumi kumi, sema Mungu, Mungu ni fundi.
Mkali sana.
Yaani mpaka ukatumia njia hizo kuleta taarifa hizi kwa sura hii
Eh. Ndiyo.
na uthibitisho huu.
Eh.
Hili jambo si la Mbarikiwa peke yangu, ni langu peke yangu, nipambane na hali yangu wenyewe.
Sawa. Ndiyo. Eh.
Roho Mtakatifu kawafunulia waseme kingine.
Eh. Wanamwachia Mungu.
Nimeshatoa clip, nimezoeka pembeni, nimeweka pembeni, nimeweka pembeni mahali afikii kila mtu, kwa sababu sitaki zivuje mapema,
Ndiyo. Ah, ndiyo.
ila nikiondoka tu wachungaji kadhaa wananifuata nyuma,
Eh. Ndiyo.
wenye mamlaka kadhaa, na wahakikishia taarifa hizo zikivuka pum,
Pu.
sio kila mtu atanyamaza.
Kweli kweli kweli.
Kuna mtu atasema kama yalifanyika hivi kwa gharama yoyote, na mimi lazima nilipe kisasi.
Na hivi inatosha. Ndiyo.
Nina uhakika.
Amen. Ndiyo.
Sasa mimi sitaki mambo yafike huko, wala sitaki mambo yaende huko.
Huko. Huko.
Nakwambia Esther, wherever you are, popote ulipo, usijidhani kwamba wewe utapona.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoo tuombe pamoja, njoo tukemee pamoja, njoo tuseme pamoja, njoo tuingie pamoja kwenye nyumba ya mfalme, tuseme sisi hatuna hatia hata tukatendewa haya.
Amen. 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 Ndiyo. Amen.
Akamwambia usijidhani utapona, nitakutaja.
Amina.
Nitasema yule mtoto wa dada yangu naye ni Myahudi,
Eh. Ndiyo. Nimemlea mimi mwenyewe.
nitakutaja.
Amina.
Askofu fulani nitakutaja, mtume fulani nitakutaja, nabii fulani nitakutaja, mchungaji fulani nitakutaja, kiongozi fulani nitakutaja.
Ndiyo. Ameni. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ujue, sifi peke yangu, sifi nikiuawa, sifi peke yangu.
Peke yako. Haufi peke yako.
Mimi naondoka kwa mujibu wa sheria, nitateswa na kufanyiwa mabaya, huku nyuma nitaacha mnatafutana.
Eh. Ndiyo.
Tusitishane, tusitishane, tufike mara tunapoonyana kuacha mabaya, tushike ni mabaya. Hilo ndio neno la Mungu.
Amani.
Nasikia na nyinyi mnaosema la mchungaji, nitataja
Ndiyo.
wote mliokuwa mnaonekana kwenye picha mnasali hapa, wote mtakuwa most wanted, kwamba nyinyi ndio mlio na siri za mchungaji ni mambo gani na gani.
Amen.
Na kamera ikupate vizuri hapo ulipo, ndio umejileta mwenyewe.
Amen.
Angalia juu mfalme.
Kuwa hata akasajo kangekuwa hapo kidogo. Huwezi ukaandamana na Stalin alafu ukategemea mambo yatakwenda kinyanyanyanya. Kwa akiniua mimi, nyie ni most wanted.
Of course.
Yule jamaa alisema kuna siri kubwa anaziacha kwa watu wake.
Ehe.
Kama hata huyu sema kaacha nini? Sema.
Sema.
Sema kaacha nini? Sema.
Nisamee, mia kuniambia, alinificha mimi.
Kwa hiyo hapa ndo yani hapa ndo
Alimwachia Albert peke yake.
umeharibikiwa juu. Na wewe Kagera, nilimwambia mama yako aondoke na wewe ukabaki. Bila shaka nakuona hapa sasa hivi na wewe most wanted. Kamera ile inakuona. Upo.
Hakuniachia, alimwachia Albert peke yake. Mimi alininyima flash ya kunipa.
Hapa kama na uwawa mwenye haki, wenye haki wote wanaotaja jina la Yesu Yesu wote wajiandae kufyekwa, kwa sababu nje na hapo kuna moto na uacha, kuna moto na uacha, moto mchungu.
Moto alafu mchungu. Uache huo.
Hiyo ni tunakosa wote, tunakosa
Amina. Wote.
Yaani ukisikia tukose wote ndio hii hapa. Moto utakaoacha
Hey.
nje itulii mpaka Yesu kurudi, mpaka Mungu anarudi, haitatulia nchi. Itakuwa visasi, kuwindana, kuuana mpaka Yesu anarudi, kwa sababu nchi hupigwa na laana. Nchi ikiwaua watu wa Mungu inapigwa na laana. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema sina vita na serikali, na vita na vibaka wanaofanya kazi za serikali au wanaofanya kazi serikalini.
Amen.
Hao serikali inatakiwa iwaondoe. Bila hivyo wakizama wataendelea kufanya ukibaka. Tukisema wewe unaniibia hapa, nachoma hadi spisi. Wewe umenikata hapa, nachoma kisu. Tutaishi maisha hayo hadi lini?
Hapana, anachosha.
Kwani ndio tuko hai sasa? Kwa hawa naiba. Umesimama. Njaa inamsema nakata tako leo. Leo sikati. Leo sikati leo nakata tako tu, nikalepo tako langu. Tulia hivyo hivyo. Kiungwa na choma kisu tumboni. Tulia, leo nataka kula matako.
Sichome. Sikati nikufe.
Nataka kula tako. Wewe. Uache kula matako ya ng'ombe, unakula tako langu. Sema nyama ya mtu ukionja huwa huwezi ukaiacha. Leo nataka kula tako. Tulia hivyo hivyo. Ni kwa mujibu wa sheria. Ni kwa mujibu wa sheria. Mimi nina uhuru na mamlaka ya kula tako au pua la mtu siku ninayotaka, au bandama au maini. Kwa tulia. Na sisi tiini mamlaka aliyoweka Mungu. Mbarikiwa kimbele mbele. Shauri yako, wanakuua. Sasa wataniua na wewe nyuma utafuata.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu endelea kusoma hapo. Nataka nisome mpaka mtu achoke, alafu nguvu zije upya. Achoke mara ya pili, nguvu zije upya.
Amen.
Njaa iume ipotee, iume ipotee, iume ipotee. Chakula kiko kule nyuma, ila mpaka saa 12. Waliotoroka tu ndio basi. Soma, nasemaje?
Mstari wa 13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya
Kumwambiaje? Ndio.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo watakapowatokea Wayahudi, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Ndipo wokovu kwa njia nyingine, ila wewe Na
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Ndio Kwa ajili ya wakati kama huu.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, ukafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Esta akawatuma wamjibu Mordekai, Ndio. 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 Ndio.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Ndio. Kinyume cha sheria. Hapo sawa sasa. Sio nitaomba tukimaliza tutamwachia Mungu afanye. Nitaomba tukimaliza nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kama ni kufa na nife. Ni tunayosema mwachie Mungu. Esta hapo anajua, ala, kumbe kote tunakufa. Nikiingia kinyume cha sheria nakufa.
Nakufa.
Nisipoingia tunakufa.
Ndio.
Afadhali twende tukafie mikononi mwa Washami.